Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Madou Mandala. Na hii leo basi ningependa tuendeleze pale tuliachia hapo jana, na namshukuru Mungu, amekuwa Mungu mwema, muweza wa yote. Na jana tukawa naongea kuhusu avoid them. Kuna watu ambao unastahili kujiepusha nao, la sivyo watakupaka tope bure, la sivyo mtafika mahali mjiingize kwa mambo ya ajabu, maana wana nia mbaya. Ni watu ambao ukigundua kwamba they are eyeing you, wana kijicho nawe, wanakupangia maovu, si vizuri ukae tu pale ukisema Mungu atanisaidia tu. Hapana, ni wakati uchukue hatua. Hata Yesu mwenyewe aliambiwa ruka, Mungu atakuzingira na malaika atazuia, hutaumia, na akasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hivyo nawe pia usikae tu unangojea. Avoid them, jiepushe nao, jitenge nao, nitakuwa vema zaidi. Naam, tuliangazia kwa kirefu hapo jana wale ambao unastahili kujitenga nao. Kwa hiyo basi popote pale ulipo, nenda tu kwenye, kama ulimisi ujumbe wetu hapo jana, tafuta kwenye YouTube, ukisearch tu Victor Mandala Himizo utapata pale moja kwa moja, na ukifika pale usiondoke tu, hakikisha kwamba umesubscribe. Kwa hivyo either ukisearch Victor Mandala Himizo ama usearch Himizo na Victor Mandala utapata pale moja kwa moja. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale na Bwana akutende wema. Na yule ambaye ungependa kusemezana nasi, labda uko pale, labda ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, chini hapa kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe, right? Naam. Na kwa sasa basi tunapoendelea, kuna yule ambaye anatamani asema kwamba Victor, mimi ningependa tuombe kwa pamoja. Labda una hitaji la maombi, una swali, una maoni ungependa kunijuza pale, au tusemezane tuko pamoja kwa ujumla. Nambari ya kutumia pale, nambari ya simu ni 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. Kwa hivyo unaweza semezana nasi pale, ama pia unasema kwamba ningependa kusupport ministry hii, huduma izidi kusonga mbele. Bila shaka kwa kile ambacho Bwana amekuwezesha tu nacho, unasema kwamba ningependa kusupport huduma hii izidi kuendelea. Nambari ndio hiyo hiyo 0722 24 39 49. Naam, ni wakati basi tupate kuendelea zaidi, tuweze kuendelea tunapomalizia malizia katika msururu huu pale ambapo tumekuwa kwa muda kidogo. Kuna jambo ambalo basi Mungu amekusudia tujifunze kwa siku hii ya leo. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Mathayo. Some kwa pamoja kitabu cha Samueli wa kwanza, samahani. Samueli wa kwanza sura yake ikiwa ni ya 18. Samueli wa kwanza sura ya 18. Leo tutasoma mstari wake wa 28 na 29. Tusonge mbele kidogo, verse 28 and verse 29. Naamini kwamba tangia tuanze kwa pamoja kuna mtu ambaye hajabaki nyuma. Unaweza rudi tu pale kama kuna ungependa kujua mengi zaidi, unaweza anzia mstari wake wa 6, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18, ama anzia tu mstari wa kwanza, 1 Samuel chapter 18 from verse 1, utapata ujumbe huu kwa kirefu zaidi. Lakini kwa sasa basi, kwa ajili ya kile ambacho tunataka kujifunza leo, tusome verse 28 and verse 29. Tusome kwa pamoja. 1 Samuel chapter 18 verse 28 and verse 29. Now, Sauli akaona na kutambua ya kwamba Bwana alikuwa pamoja na Daudi, na huyo Mikali binti Sauli akampenda. Naye Sauli akazidi kumwogopa Daudi. Sauli akawa adui yake Daudi siku zote. Baba, tunasema asante kwa neno lako. Twalihimidi na kulitukuza jina lako tukiomba kwamba Bwana shika usukani, nenda pamoja nasi, maana wewe ni mwema. Baba, na pungu zidi kuongezeka, Roho Mtakatifu enenda pamoja nasi. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen, amen. Naam, pale ambapo tumesoma, unapoangalia pale ni kwamba of course Daudi amepitia stages hizo zote na akafika wakati, of course, na hata si mara ya kwanza, na ikafika wakati kwa sababu ya mambo ambayo Sauli anapanga mambo dhidi ya Daudi ina fail. Haikufail mara moja, haikufail mara mbili. Na akafika mahali akamsaidia trap ya mwisho, akajua kwamba hapa nataka aolewe na binti yangu, ambaye basi huyu binti alikuwa anajulikana kama Merabu. Merabu ilikuwa inamaanisha prolonged battle. Kwa hivyo akawa anasema kwamba hii ya mwisho, hii najua hizi zingine zimenishinda, lakini hata staki damu yake iwe juu yangu. Aenda uawe kule kwa vita ama auawe hapa, anganie, aumie hapa wakati atakapoolewa na ile inaitwa prolonged battle, mke ambaye atamletea vita na kasheshe na kisirani. Na mfalme Sauli alipopanga hivyo, mambo yake yote akagonga mwamba. Na nikawa nahisi kuambia mtu tu kwamba hakuna chochote, mbinu zote ambazo shetani amepanga hazitafaulu dhidi yako kwa jina la Yesu Kristo, hazitafaulu dhidi yako kwa jina la Yesu Kristo. Na hivyo basi napoendelea pale, alipomaliza akafika pale mstari wake wa 29, Biblia inasemaje? Verse 29, naye Sauli akazidi kumwogopa Daudi.
Naam, kwa nini mfalme alimwogopa Daudi? Mbona huyu ni mfalme, Daudi ni kijana tu hapo, mfalme anamwogopa kwa nini? Do you know Mungu anaweza sababisha tu mtu anafika mahali ya kuogopa. Kwa nini? Ni kwa sababu ukisoma Biblia, bado Biblia inasema tu pale, inasema kwamba akamwogopa Daudi, Sauli akawa adui yake Daudi siku zote. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu, turudi verse 28 ndio pate kuelewa. 28 inasema kwamba Sauli akaona na kutambua ya kwamba Bwana alikuwa pamoja na Daudi. Yaani kile kilifanya afike mahali amuogope ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Yaani in short, presence ya Mungu, the divine presence of God ilikuwa juu ya Daudi mpaka anafika mahali, yani akipanga hivi na fail, akipanga hivi na fail, mpaka akafika mahali akajua hapa, mpaka akamwogopa juu hajui what next na hajui nini anajua yenye hata yeye hajui. Kwa hivyo akafika mahali akamwogopa tu, akaona huyu anakaa ni hatari, akamwogopa. Na ni ombi langu siku ya leo kwamba wale wote ambao wanapanga maovu juu yako, kwamba Bwana akauingize uoga juu yako. Yaani wakitaka kufanya kitu wanasikia uoga, wanaogopa, wanashindwa, yani wanakuogopa. Huyu ni mfalme Sauli, kiongozi, lakini akafika mahali akaingiza uoga. Anamwona ka Daudi pale, anasema hii, unajua kaliua Goliathi. Sitaki kujisahaulisha. Anasema kaliua Goliathi. Ndio aka mitego nimeweka kameshinda. Hapana, haka si kama mtu kwa kawaida. Kwa hivyo akaogopa. Mungu akusaidie kwamba wanaokupangia maovu, kuna mtu anapanga ufutwe kazi, kuna mtu anapanga upate demotion, uage dunia mapema, kuna mtu anakupangia maovu tu. Nikwambia kwamba wacha wakifika mahali wakipanga mambo yao waingiwe tu na uoga. Sauli aliingiwa na uoga, ikawa kwamba anaona hapa sitatoboa. Ai, haka kijana ni kadogo lakini ni hatari. Ombi langu ni kwamba wacha wakaingiwe na uoga, Mungu akaweke uoga juu yako. Akikuja, hata mtu akiwa na uoga, akikuja kufanyia mauchawi na mazingaumbwe anashindwa, anaweza changanyikiwa akajifanyia mwenyewe. Nakumbuka kuna mmoja niliona kisa kimoja ni kwenye mtandao tu wa TikTok. Jamaa mmoja alikuwa anapangia mwingine, akataka kumwekea sumu. So wameenda kwenye hoteli, alafu alipoenda kwenye hoteli wameleta zile juice kwa glass, zile fresh juice. So leta fresh juice, alafu huyu mwingine naye, I don't know what happened, akatoka nje, sijui ilikuwa ni simu, network ilikuwa mbaya, akatoka receive simu nje ama alienda washroom sijui, lakini akatoka. Alipotoka huyu jamaa aliyekuwa kumbe anajifanya rafiki, alikuwa anampangia mabaya, akaweka sumu. Akaweka sumu katika kinywaji chake. Na alipoweka sumu akaona ni kama imeacha tu traces kidogo, akajaribu kuikoroga, kuicheck, akaona ishikika haraka, akaingiza ndani mpaka kidole, anakoroga na kidole. Na alipomaliza kukoroga na kidole, sijui kulifanyikaje, akajipata baada ya kukoroga na kidole akalamba hiyo kidole. Sasa ni kama ana test ni kama mtu unapoweka shuge ama unaweka chumvi, unataka kutest chumvi imetoshea. Sasa umewekea mtu sumu, unataka aje anywe sumu, alafu mwenyewe ndio una test kwanza. Alishughulikiwa na sumu yake mwenyewe. Wacha wale ambao wanakupangia maovu waingie uoga juu yako. Mungu akaweka uoga ndani mwao kukuhusu, wakikufikia hivyo wanaogopa. Na yote ambao wanapanga dhidi yako, ombi langu asubuhi ya leo ni kwamba ikapate kuwarudia wenyewe. May it backfire, ikafanyikia wenyewe, wakavune matunda ya yale yote ambayo anakusudia kinyume nawe. Ombi langu kwamba Mungu akapate kuweka uoga kwa wale maadui zako. Ombi moja hapa kwamba oh Lord, after today, kwamba wale ambao ni maadui, wale ambao walikuwa wananipangia maovu, wacha weka uoga wangu ndani mwao. Wani wanaponiona akipanga yale wanapanga, wakaingiwa na uoga kwa jina la Yesu Kristo. Maana angalia, huyu ni Daudi kwenye maandiko, kwenye Biblia. Alifika mahali, Sauli anafika mahali bila sababu akaendelea kumwogopa na akamchukia zaidi, anamchukia zaidi, lakini akaendelea kumwogopa. May that be your portion, kwamba wakuogope wote na washindwe na matendo yao maovu. Bwana akutende wema. Tuendelee zaidi pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu hapo kesho, tukiendelea zaidi na zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Ombi langu tu kwamba Mungu akushindanie na wote ambao wanapanga maovu dhidi yako wakashindwe, na zaidi wapate kwamba wenyewe wameingiwa na uoga, wameshindwa kufanya kile ambacho waliambiwa wafanye. Wengine labda walipewa instructions na waganga, washindwe, yani waogope mpaka wakose kufuata hizo instructions, ili hayo wanayofanya yakapata kubackfire kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Usiogope popote pale ulipo, wewe ambaye unatenda mazuri, unatenda mema, Mungu yu pamoja nawe na atakushindania kwa hali zote. We are more than conquerors in Christ Jesus. Amen. VMM, nikwambia kwamba ni wakati basi tuweze kutoa sadaka zetu. Kwa yule ambaye angependa kutoa sadaka yake, maana ibada hii haijakamilika pasipo matoleo, tutoe sadaka zetu. Nambari ya kutoa pale kwa yule ambaye angependa kutoa ni 0722 24 39 49.
Biblia inasema kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vema tutoe ili ibada hii ikapate kuwa complete. 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Hakikisha kwamba umeweza kutuma pale sadaka yako, nitakuwa vema zaidi. Na kama unahitaji pia la maombi, ungependa tuombe kwa pamoja, una swali, una maoni ungependa kutoa pale, nambari ya kutumia ndio hiyo hiyo. Unaweza tuma kwa WhatsApp, SMS na kadhalika, ambapo ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Bwana akutende wema. Mi hapa ni VMM, tuadiane tena pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Subscribe, siondoke hapo kabla subscribe. Kuna neno subscribe hapa chini, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, na Bwana akutende wema. VMM nawapenda zaidi, tupatane tena pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Ombi tu nikimalizia kwamba oh Lord, after today let all my enemies be afraid of me in Jesus name. Oh Lord, put my fear in the heart of my enemies in Jesus name. Amen. Shalom. God bless you. Tuendene tena next time. Amen. Subscribe, eh? Bye bye.